Sasa achunge mali yao mzuri.
The national government, through the Ministry of East Africa Community, has delivered food aid to more than 100 families in Kiwegu, Kwale County, affected by floods. Now, the ministry distributed 186 sacks of rice and another 186 sacks of beans to the families camped in Kiwegu Primary School. Accompanied by the Cabinet Secretary for Mining, Salim Mvurya, CS Penina Malonza said that the government has allocated 2.4 billion shillings to deal with the flood and aid floods and aid the victims during the El Nino rains by buying food and other consumables.
Sasa hivi tuna nyumba zaidi ya 790 ambazo zimeathirika ndani ya kaunti hii, ikiwemo Kiwegu ikiwa ndani yake. Na katika wakati huu kuna mambo mengi ambayo tunahitaji ya kimsingi. Kwanza ni mahali salama pa kuishi, na ndio sababu tukaamrisha kuwa angalau tutoke katika zile sehemu ambazo tuko tuje sehemu hii ya shule.
Sisi kama serikali tunafanya wizara zote kwa pamoja. Atakaye kwama kwa maji ataokolewa na boti. Kama boti haingii, tutatuma ndege imwokoe.
Tumetuma mainjinia katika sehemu hii na ripoti itafika na bado zitashughulikiwa. Kwa hivyo nataka kuwaeleza tu wananchi wa Kwale, hamko peke yenu.
Now, Kilifi Deputy Governor Flora Chibu